Lord your God with you, ya kwamba Mungu ako pamoja na wewe. And you need to understand how God is with you. Mungu ako pamoja na wewe aje? Because most of the time, and then guys, as we continue, tap tap, mnirushie tu tap tap as we continue so that I can nipate to support me by tap tapping. Ndio, as I'm going to talk about this word of God, nikuwe mzuri, because lazima tuelewe mpango wa Mungu katika maisha yetu. If you don't understand the plan of God in your life, then it means you have a problem, because God is saying that he has a good plan concerning your life. Ako na mpango mwema kuelekea maisha yako. What do you have for your life? Ni nini ambacho uko nacho kuhusu maisha yako? Because most of the time people, tunakuja, we don't realize who the hell we are. Sisi ni akina nani? Na ufalme ile ambao tuko tunafanyia kazi ni gani? Because there are many kingdoms in this world, and these kingdoms, watu wengi wamehusika katika falme tofauti tofauti ambazo wanasema ya kwamba wako katika ufalme wa Mungu. You know, we need to understand who the hell God is. Yani Mungu ni nani na ana mpango mwema kuelekea maisha yetu. Because some of us, we have failed because we don't know the God we are serving. We don't know the God he has called us. Because when hata wengine wanashindwa kupona magonjwa kwa sababu they don't know the God they are serving. Hujui Mungu ambao unamwabudu, hujui Mungu ambao unamfanyia kazi, hujui Mungu ambao unatembea na yeye. You don't know the God you're walking with. Ndio maana Zephania akasema in the book of Zephaniah 3:17, God says that the Lord your God with you. Huyu Mungu ambaye ako na wewe unamwelewa ni Mungu wa aina gani? Because there are many people who don't seem to understand the kind of a God you are serving. Kuna watu ambao hawaelewi ni Mungu mgani anaelewa, na huyu Mungu ambaye tuko na yeye katika maisha yetu ni Mungu wa aina gani? That is the reason today we are here and we are going to talk about it. Mimi, when you read in Joshua, there is a time Joshua, tuseme Joshua alitaka kuwa weak, but God told the Joshua that I have not commanded you, but I have not commanded you, but be strong and courageous. Do not be afraid, do not be dismayed, for the Lord your God will be with you forever. Kwa maana huyu Mungu atakuwa na wewe maisha yako yote. When God is talk about that, anaambia Joshua, I have not commanded you, but be strong and courageous. Be strong and courageous. Anaambia be strong and courageous. Do not be afraid, do not be discouraged, for the Lord your God will be with you wherever you go. Ya kwamba Mungu atakuwa na wewe mahali popote ambapo utaenda. What am I trying to say? I'm saying this. You should know the God you are in. You should know your God. The kind of a God you are serving. Kwa maana watu wengi ambao wanasema we are serving God, hence we do not serve God. Because you come to find that watu wengi, they pretend that they are serving the right God. But we have not the picture of the right God that we are serving. Huyo Mungu ambao unamwabudu, ambao ni Mungu wa kweli, when you read in the book of Jeremiah 10:10, anasema ni Mungu wa kweli. Ni Mungu wa kweli, yani a true God. And we have not the picture of the kind of the God that we are serving in our heart, in our spirit, in physicality life. We don't know. Yani we don't look that God we are serving. Kwa maana lazima ukae ule Mungu ambao unamwabudu. Lazima ukae. You must, yani lazima ukae. You must be, you must look the God you are serving. Lazima ukae that God you are serving. Because you find that most of the time people are saying we are serving God as we do not serve the right God. Mungu anasema when you read Mtume Paulo anasema ya kwamba Mungu aliwaacha wafuate uchafu Na wafuata akili zao. Why is that God is saying that? Kwa nini Mungu anasema kwamba hivi? Because watu wamemwacha Mungu wa kweli na wakakimbilia zile miungu ambazo si miungu. And this is what I want to show you right now. Kwanza hata wacha niache. I want to show you people the right God we should be serving. Ule Mungu wa kweli kabisa tunafaa kuwa tunamwabudu. Because wanadamu wamekuja wakajitengenezea miungu zao ambazo si miungu. Now we are pretending that we are serving the right God, but hence we are not serving the right God. Yeah. Where is that Bible? Hiyo kubwa. Today tuko hapa leo, I want to tuchambua the right God. Ule Mungu ambao tunafaa kuwa tunamwabudu. You know, people they are saying we are serving God. Tunasema tunaabudu Mungu. But what kind of a God you are serving? Mungu yeye mwenyewe anajieleza namna gani? Because people tunapotea. Tunapotea. Mungu wa kweli ndio yupi? The true God. Eh? The true God. Watu hawajui Mungu wa kweli. Ndio maana unaona wengine wanapambanya pambanya mambo tu. Eh? Wengine with others we are pretending that we are serving the right God. Hence we are not serving the right God. Hebu sikia in the book of Jeremiah, Jeremiah 10:10. Eh? Jeremiah 10:10. Today, kwanza hata nimeona leo nichambue the right God we are serving, because we should know the kind of a God we are serving. Ule Mungu ambao tunamwabudu ni Mungu wa aina gani? Ni Mungu wa aina gani? Because when you read Jeremiah 10:10, acha tuangalie Jeremiah 10:10. Yeah, Jeremiah 10:10. Lazima tujue ni Mungu wa aina gani ambayo tunaabudu. And for those who are joining, thank you for joining me. Usiniache bure, you tap tap the screen, you support me. Leo tunaongelelea the true God, ule Mungu wa kweli, ule Mungu aliumba, ule Mungu ambaye amefufua Yesu Kristo, ule Mungu ambaye ana uwezo wa kufufua biashara zako, ule Mungu ambaye ana uwezo wa kufanyia mambo mazuri, ule Mungu wa kweli, the true God. Ule Mungu wa kweli ako wapi katika maisha yenu? You know, we are not serving the right God. Some of us we know, yani ya kwamba tunaabudu Mungu wa kweli, naye Mungu anajieleza, anajieleza kabisa. Yeremia 10:10, tuone anasema nini. Because God, leo sina haraka, pole pole tu. Jeremiah 10:10, because we should know the God that we are serving. Lazima tujue ule Mungu ambaye tunamwabudu. Jeremiah 10:10. Ah, we are here, we are. Tumefika sasa. Inasema bali Bwana ndiye Mungu wa kweli. Inasema kwamba Bwana ndiyo Mungu wa kweli, ndiye Mungu aliye hai na niwe Ngai ũla wĩ thayũ, mfalme wa milele. Mbele za ghadhabu ya nchi yatetemeka, wala mataifa hawawezi kustahimili hasira yake. Wacha nirudie ya kwamba anasema bali Bwana ndiye Mungu, bali Bwana ndiye Mungu wa kweli, ndiye Mungu aliye hai, mfalme wa milele. Mbele za ghadhabu yake nchi yatetemeka, wala mataifa hawawezi kustahimili hasira yake. This is the God that we should, yani huyu Mungu wa kweli, a true God. Huyu Mungu wa kweli, a true God. Anasema bali Bwana ndiye Mungu wa kweli, ndiye Mungu aliye hai, mfalme wa milele. Bwana ndiye Mungu wa kweli, mfalme wa milele. Mataifa hawezi kustahimili hasira ya ghadhabu yake, yatetemeka. Haleluya, haleluya.
Amen.
Kwa hivyo lazima tutambue ya kwamba Mungu wa kweli ndio nani? Joshua akaona ya kwamba Mungu wa kweli lazima akae katikati yenu. When you read Joshua 3, Joshua 3, when you read Joshua 3, Joshua anasema Mungu wa kweli lazima akae katikati yenu. A true God lazima akae katikati yenu. When you read Joshua 3, Joshua aliona ya kwamba Mungu wa kweli lazima akae katikati yenu. A true God. Yaani Mungu wa kweli lazima akae katikati yenu. And those who are joining, thank you for joining. And as you join, ukiendelea, tap tap the screen tupate. Joshua aliona ya kwamba a true God lazima akae katikati yetu. When you read Jeremiah 10:10 anasema ya kwamba bali Bwana ndiye Mungu wa kweli. Yoshua naye akaona ya kwamba Mungu wa kweli lazima akae katikati yetu. When you read Joshua 3, Joshua 3 naye akaona ya kwamba lazima Mungu wa kweli akae katikati yetu. So we are reading Joshua 3:10 inasema, Yoshua akasema, kwa jambo hili mtajua ya kuwa Mungu aliye hai yu kati yenyu, na ya kuwa hatakosa kuwatoa mbele ya yenyu Mkanaani na Mhiti na Mlevi na Muhivi na Mperizi, hao wote. Lakini the point is that Joshua aliona ya kwamba, Joshua akasema, jambo hili mtajua ya kuwa Mungu aliye hai yu kati yenu, ya kwamba Mungu aliye hai lazima akae katikati yetu, lazima akae katika biashara zetu, lazima akae katika watoto wetu, lazima akae katika maisha yetu, lazima akae katika, yani yuko katikati yetu. Yeremia anasema ya kwamba bali Bwana ndiye Mungu wa kweli. Yani Bwana ndiye Mungu wa kweli, mfalme wa milele. Yoshua naye akasema ya kwamba Bwana Mungu aliye hai lazima akae katikati yetu. Petro, yani we should be serving a God ambaye ako uhai, Mungu ako uhai. Petero anasema ya kwamba when you read in Mathayo, Matthew 16:16, Petro amegundua ya kwamba Mungu aliye hai. So you have to realize whether you are serving a Mungu aliye hai. If you don't realize the kind of a God you are serving, then uko na shida. Leo I'm trying to show people ya kwamba Mungu ako uhai. Unajua watu wamesahau the kind of a God they are serving. And let me tell you something. If you know the God you are serving, if you understand the God you are serving, your life will no longer remain the same. You will not remain the same. Watu wengine wanasema wako katika wokovu and you have been there for many years and nothing has happened in your life because you did not realize the kind of a God you are serving. Watu wengi tunang'ang'ana, tunapotea. Unashuna mtu amekaa katika wokovu miaka mingi but nothing has changed. Hakuna kitu imebadilika. They are just there. Hakuna kitu imebadilika. Maisha yao tu iko vile tu wamekuwa. And kuna vitu zingine I'm wondering. You are there katika wokovu na umeokoka, and then after 10 years there is no change, and then you are saying, kwani mule Mungu tunaabudu si Mungu wa mabadiliko? After umeokoka anaanza process, kwa maana anasema ukimpokea wale waliompokea aliwapa nguvu ya kufanyika watoto wa Mungu. Kwa hivyo ukimpokea Mungu anaanza kukubadilisha, anaanza kukutengeneza, anaanza kukuondolea maadui, anaanza kutoa magonjwa, anaanza kukutafutia biashara, anaanza kubadilisha hali ya maisha yako, and then you not remain the same. Hautabaki. Even after 2 years there will be a change in your life. But if you don't see change in your life, it means there is something you should change. Kuna kitu unafaa ubadilishe, ndio hiyo mabadiliko ionekane katika maisha yako. There is something you should change. Kama if you have 2 years in the salvation, miaka 2 katika wokovu, and nothing has changed, Hakuna kitu imebadilika, then it means there is something wrong with your life. When you read in the book of I have, let me read something about before we go there. There is how God is talking about our life. Kuna kenye Mungu anaongelelea kuhusu maisha yetu, kwa maana yeye ukiokoka, yeye ndo anadili na maisha yako, si mwanadamu. Hapana, yeye ndo anaingia katika kucontrol. He takes control of your life. Kwa nini nasema hivyo? When you read in the book of Psalms 121, anasema the Lord will keep you from all harms and will watch over your life. And the Lord will watch over your life, over you are coming and going now and forever. Yani siku zote za maisha yako, this God is going to stand there for you. Maisha yako yote Mungu ndo atakuwa anapigana to ensure that you have good life. And that's the reason why kuna mahali Mungu anaachia watu wa take care of their life. Kwa nini? It is because when you read in the book of Ephesians 5 5:15 to 16, anasema be careful on how you live, mkuwe not unwise but as wise, making the most of every opportunity because days are evil. Because days are evil. You cannot tell me you have been, yani wewe umeokoka, uko na miaka karibu how many years you are, yani uko katika wokovu miaka mingi and nothing has changed. Kuna mtu anaenda kanisa miaka mingi. It is just because hiyo change you doesn't see. It means you have not yet confirmed the kind of a God you are serving. You must confirm the God you are serving, ule Mungu ambao unamwabudu. You need to confirm. Mimi naabudu Mungu wa aina gani? Ni nini hichi ninachokifanya ambacho sijui naabudu Mungu wa aina gani? Because if you don't see change in your salvation, it means you have not yet confirmed the kind of a God that you are serving. You need to confirm. You need to confirm your calling. Lazima uconfirm wito wako ndio ujue nani amekuita. Because if the God is he has called you is a God of a grace, eh? Ni Mungu wa uponyaji. Wewe wakati tu umeokoka, unajua ukiwa hujaokoka unakuanga na vidonda mingi sana. And what happens is that wakati hujaokoka unakuanga na maumivu sana katika moyo wako. But when you get saved, God transformed your life in another dimension. Mungu anakuja anabadilisha maisha yako in another dimension, in another way, na anahakikisha you not remain the same. Huyu Mungu anakujanga anahakikisha this my son is not going to remain the same. The son is given the power and that power, Yesu mwenyewe anasema utukufu ule ulionipa. Na kwa sababu Mungu amempa Yesu watoto, Yesu naye anasema utukufu ulionipa mimi nimewapa. Mungu naye Yesu anasema watoto ulionipa, hiyo watoto ambao Yesu amepewa na Mungu, naye akawapa utukufu aliopewa na Mungu wake. So your life should not remain the same because you are given a grace by Jesus. That grace will transform your life. Your life will not remain the same. Ndio maana akasema in the Colossians 3:23 anasema whatever you do, kila ambacho unafanya, work at it with all your heart, uifanye na roho yako, as you are working for the Lord, ukifanyia Mungu. Kila unachokifanya fanya ukifanyia Mungu. You should not be working kwa sababu ya watu. Kazi yako fanya ukifanyia Mungu. And then you work with all your heart. If you don't work with all your heart, don't usianze kuambia watu ati oh, imekuwa and this is how what I want to. No, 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 no. That's how not things goes. Hivyo sivyo vitu zinaenda. If you don't do just because of God, then you have a problem. Ndio maana akasema kama ni kufa, tutakufa kwa sababu ya Yesu.
Kama ni kuishi, tutaishi kwa sababu ya Yesu. Jesus, he has something, he has what it takes to transform our life, not to remain the same. He has what it takes, ana kila ambacho kinahitajika so that he can transform our life when you get saved, because salvation is only God. Wokovu unapatikana kwake, wokovu haipatikani kwa wanadamu. So Jesus, he has what it takes so that he can transform our life. Ana kile ambacho kinahitajika kubadilisha maisha yako na kukuponya magonjwa ambayo inakuandama, because some of us, we don't know where to start and what to do. Ndio maana Mungu anasema, Yoshua anasema ya kwamba Mungu aliye hai lazima akuwe katikati yetu. Naye Daudi akakuja akaona ya kwamba Daudi alikuja akaona tuko mikononi ya Mungu ambayo aliye hai. When you read in the book of Zaburi 31, Daudi anaona ya kwamba Mungu tulia aliye hai lazima tukue mikononi mwake. And how comes when you are saved, after umekiri na kinywa chako, and then you are saying that your life is going to remain the same? Now, after 10 years, you still on the same janja, you still on the same queue, uko kwa ile laini tu. After 10 years, you still on the same problem. Wewe unasema umeokoka, lakini miaka 12 uko pale kwa zile shida, magonjwa yanakuandama, nini inakuandama. After 10 years, then it means we have a problem in our life. Tuko na shida katika maisha yetu. Kama miaka 10 tuko katika ile shida. Thank you, thank you, thank you guys for joining. Thank you for joining. Anodi, thank you, I can see you. And those who are joining, thank you. And then you tap tap the screen as we continue. I thank you guys for supporting me. Kuwashukuru as we continue with our topic, because mimi nimeamua tu kufunza watu, si ati ya kwamba niko na elimu mingi, but ile ni kwa neema ya Mungu, elimu ninayo kidogo. That is what I'm going to use so that we can talk with you guys. Na if there is transformation cannot come, lazima kukuwe na kusikiza na kuongea na pia kuambiwa. What you heard, what you have listened, what you have learned, it is what you are going to be meant. Lazima ufanyike hicho tu, kwa sababu hicho ndio kitu ambacho naweza sema kwamba utafanyika, because hiyo ndio yeah, sometimes I used to say that mimi nafanyika kile ambacho nasikia, and I thank my pastor for mentoring me, kwa kunifundisha mambo mingi. So that if you want to grow spiritually, lazima usome Biblia. Hiyo haina chenga, lazima. And the truth is the word of God. Ile ukweli ambao unajua si ile ambao wewe unataka kutoa, but the truth is the word of God. And if there is be a transformation, ile transformation itaonekana katika maisha yako, it is a transformation of changing your life. Mungu anaanzanga, you are the project of God, because Mungu anaamkanga, anaanza kung'ang'ana vile how is going to transform your life in another dimension. If you don't want to remain the same, if you don't want a life to remain the same, you need to work hard, you need to serve, you need to do things just because the name of the Lord. Lazima ufanye whatever you are doing, do it because of the Lord, not because of masters of this world, not because of the people, not because of your father, not because of your pastor. No, you must do it because in the Old Testament, ili upatane na Mungu ulikuwa uunganishwe, lakini in the New Testament Mungu mwenyewe amejireveal na ametoa access ya kumuaccess Mungu kila wakati na kila mahali. Ndio maana nilikuwa nasema Mungu wa kweli lazima akae katikati wenu. Mungu wa kweli lazima awakomboe. Lazima Mungu aliye hai awapiganie. And that is the reason why anasema in times of need he will send a grace That will help you, ambayo ni neema itakusaidia to overcome. Mimi kuna vitu huwa nasema that when you believe God, and surely if you find yourself you believe God 100%, wewe Mungu ile siku Mungu atagundua ya kwamba yeye ana, yani yeye atagundua ya kwamba this guy ananiamini 100%. I tell you, your life will not remain the same. Pale watu ni kung'ang'ana, wanadanganyana. And let me tell you, hii makanisa yote imejaa watu ambao wanadanganyana wameokoka. And when you go back to their house, ni vita tu, mashida, wanadanganyana. Kwa sababu if God is watching your life and there is no any transformation in your life, kama Mungu yeye hakika kabisa ndio anapeana wokovu, and this, kwani wokovu ni nini? It's a kind of ukombozi. Unaanza kukombolewa kwa shida fulani, kwa mambo fulani. If that is not seen in your life, ya kwamba hiyo kama haipatikani katika maisha yako, then it means you have a problem. And that is the reason why today we have many people in the church and they don't know the kind of a God they are serving. Tunang'ang'ana tu, wengine wanang'ang'ana na wokovu. But salvation is not about struggling. Si kuhusu kung'ang'ana. It's not about ati tunang'ang'ana so that this can be. No, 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 no. That is not the salvation. Hiyo si yule wokovu tunaongelelea. We should have a way, njia ni ya transformation. Because if this transformation is being, hii wokovu lazima ipatikane. Kama ni wokovu ya kukomboa wewe, Yesu ameleta wokovu ya kukomboa wewe kwa zile shida uko nazo. Then how are we going to remain the same? Tutabaki vile tumekuwa aje? No, we cannot remain the same while Jesus, he has transformed our life. Some of us, we say that we are on the right place. If you don't know the kind of a God you are serving, if you don't know the kind of a God you are serving, I don't think there will be a change in your life. But if you go ahead and confirm the God you are serving, your life will not remain the same. Some of us, we align ourselves. Tunasema ya kwamba our life ni hii, imekuwa namna hii, imekuwa namna hii. But we have a story that we can tell people. We have a testimony. From the time that I've realized, I've confirmed the kind of a God I'm serving. Na huyu Mungu anafaa kuwa namna gani? Because huyu Mungu tunayemwabudu ni ule tu. Because that is the reason why the Bible says the spirits that raised the Jesus from the dead is the same spirit that we are serving today. Hiyo roho iliyomfufua ndio roho tuko nayo siku ya leo. God, he doesn't change. Mungu habadiliki. Na mawazo yake si kama ya wanadamu. Vile sisi huwa tunafikiria, that's not how God thinks. Mungu hafikirii namna hiyo. Tuna uwezo wa kufikiria mambo zetu. Tuna uwezo wa kuongea vile tunataka. But Mungu, yeye si kama mwanadamu ati atabadilisha mawazo yake. You are not, your life, if you are umeokoka, you don't need to remain the same. Huhitaji kuwa ati uko pale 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 tu. There is a change start occurring. Mabadiliko inaanza kuja katika maisha yako and you don't remain the same. That is the reason why maisha yako inaanza kuponywa pole pole. God start healing your life. Anaanza kuponya maisha yako. Anaanza kutransform your life. It doesn't matter how people are talking about you, but there will be a transformation that will bring, italeta mabadiliko katika maisha yako. It doesn't matter how people are fighting you. Inawezekana watu wakakupigana sana, but if God wants to transform your life in another dimension, your life will not remain the same. Maisha yako haiwezi baki vile imekuwa. There will be a change in your life. And no matter what, kile ambacho saizi tunang'ang'ana, Kile ambacho tunang'ang'ana sasa hivi, it is what we don't know. Ndio maana unaona we don't understand ourselves. Na tukijielewa ya kwamba Mungu anaponya, when you read the book of Mark chapter 23, if you can say, Jesus said, everything is possible for one, ya kwamba inawezekana kwa ule tu ataweza kuamini. When you believe the name of the Lord, when you believe God, wewe ukimwamini, there is a possibility of transformation in your life. Your life will not remain the same. Your life will not remain the same. Maisha yako itabaki vile umekuwa. No matter what people are talking about, no matter what challenge, no matter whatever, kile kitu ambacho inaonekana katika maisha yako doesn't matter. When you stand firm in the faith, when you believe God, when you believe Jesus, your life will remain the same. There will be a change in your life. Kama kuna kitu ambacho hakimfurahishi shetani, ni kuona maisha yako imebaki imesimama. And the devil hapendi kuona maisha ya watu imesimama. And that is the reason kuna move on salvation. Because salvation imelipua you, the life will remain the same. Hii wokovu tunayo, there is something that can save your life. Tutabaki vile tumekuwa. Mm-mm. Mm-mm. Will not remain the same. Hatutabaki.